For the first time, thank you very much. Na kama huja subscribe, mtu wangu, piga bonge pale like, subscribe. Na kama unataka watu wetu wa share mazako, share hii view. Share, share, share. Unaguza pale kwenye link, una share, weka status, share wapi, share wapi, ndio tukue wengi. We want a big, big family, au sio?
Exactly.
Sasa tukitaka kuanza show kwanza, nataka tujue Charlie Toz ni nani? Toze ni nani? Ametokea wapi? Imefikiaje mpaka amekuwa msanii anayejulikana hapa Migori, au sio? Just keep it locked, keep it locked, keep it tuned, my good people. Ehe. Kama uko na swali unamjua, uko na swali, comment section iko hapa. Mimi mwenyewe nimetulia hapa, nitasoma soma comment hapa. Comment yote tunasoma, au sio? Ndio? Charlie Toz, are you ready?
I'm ready, guys.
Are you ready?
Let's do this. Let's do this.
Let's do this.
Let's do this.
Ah, twende nalo.
Let's do this.
Kwanza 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 kwanza.
Yeah, yes, bro.
Toze ni nani?
So Toze actually imekuwa rebranded. So initially I was going by Charlie Toz. Yeah, before nianze music, me I was just a dancer by the way. Mi nimeanza na kudance.
Oh.
Yeah, juu mi siwezi nikasema labda sijui nimeimba nikianza nikiwa mdogo, no. Actually I started singing nikiwa high school. That is, unajua mimi nilikuwa hatusikii hii sauti inakutoa nyoka pangoni.
Na au sio?
Yeah, so mimi nilikuwa nafanya, nilikuwa mi nimesomea Migori Boys.
Eh.
That is where I really discovered my talent. Yeah, nikajua kwamba naweza nikakuwa news presenter, naweza nikafanya comedy, like I can sing.
Aha. Au sio? Eh.
Yeah, so from Migori Boys ndo mi nilikuwa nasoma news actually. In fact, everybody knew I was going to be a news presenter. But there's a guy anaitwa Henry Opondo. Yeye ndo aliniintroduce kwa music. So from Migori Boys nikaanza kuandika mistari zangu. I used to dance to some other people's songs. In fact, mimi nakuwaga na photogenic memory.
Okay.
Nakuwaga na ile memory ya kustore kitu sana. So hata naweza nikaona kitu hivi nikaipicture vizuri, nikaona hii kitu ilikuwa hivi na hivi na hivi.
Oh, yeah. Unaikumbuka venye ilikuwa?
Yeah. So hiyo ndio kitu ilikuwa inanisaidia. I used to cram, naweza nika cram, mimi naweza nika cram a lot of shit. In fact, mi watu wanadhani mimi ni mjanja, lakini nikipata kitu najua na cram alafu ndo hivyo.
Unabaki nayo.
Yeah, nabaki nayo and that's it.
Au sio? Ah.
So boys aliniintroduce kwa music, akaniambia, you know, you can try this.
Na unaweza fika mbali.
Yeah, ehe, na nikafika mbali.
Ah, Charlie Toz, sasa sitaki kwanza umeenda mbali. Umefika mpaka high school. Toze, umefika mbali baba.
Nimefika mbali, eh.
Nataka uniambie bana, huu Toze amezaliwa wapi? Toze, familia yenu kuna msanii? Toze, hebu niambie kwanza Toze. Yaani wewe ni mtu wa wapi wapi? Ukiwa mtoto mdogo ulikuwa mtoto wa aina gani? Ule mtundu ulikuwa unapotea na church, ulikuwa. Yeah, we need to know these people. We need to know these things bana. Ndio tufike kwa.
Eh, mazee unanirudisha mbali sana.
Si umesema uko photogenic unakumbuka vitu baba?
Ah. Eh, fresh. Sasa mimi mamangu aliniambia nilizaliwa Panpieri hapa chini.
Eh. Hapa chini. PP.
Eh, Panpieri.
Ya, watu wangu wa Migori, unaelewa?
So ili kuficha hiyo nini wanaitaga Panpai.
Eh. Pampa.
Yeah, so mimi nimezaliwa Panpieri. Yeah, nikigrow nikikua. Mimi ni Mkuria by the way.
Okay.
Babangu ni Mkuria, but I don't know any shit to do with Kuria. So yani sijajua, sijakuwa.
Yeah.
So mimi ni like mimi ni Mjaluo.
Kidogo.
Ndio maana naitwa Mr. Chendo.
Oh, Chendoras.
Yeah, so mimi nimezaliwa hapa Migori na primary nimesoma Migori Primary mpaka, yeah, niseme tu from the lowest level mpaka to the highest level. So mi nimefanya KCPE Migori Primary.
Hapa hapa.
Yeah, and then Mungu alinisaidia, niliitwa shule mingi sana, but mamangu hiyo time nilikuwa mdogo sana. Mamangu alikuwa anataka niende mbali na yeye. So nilipata chance Migori Boys, of which pia niliitwa Migori Boys. So nikaanza from Migori Boys, nikakaa mpaka nikamaliza Migori Boys. So from there, yes, sana wapatia background yangu ya kusoma. Si ati mimi ni mjinga, but then nimesoma.
Oh, yeah, exactly.
Yeah, nimesoma from there nikatoka nikaenda Mount Kenya University, that is main campus. Yeah, nikamaliza ndo nikakuja kwa hustle.
And growing up in Pandi as a young boy before Sanaa, how was it?
Yeah. Yeah.
Because
Pandi was rough. Yeah, because hapo nyuma Pandi was very rough. Njo any scenario, yani just name it, anything that is illegal, anything that is immoral, ilikuwa ni Pandi.
any scenario,
Ukitaka wezi ni Pandi, ukitaka anything legal. In fact, black market ilikuwa ni Pandi.
ilikuwa inafanya.
Yeah.
So ili affect life yako in any way?
So but no, haiku affect life yangu because mamangu ni mtu mwingine else.
Okay, eh.
Yeah, my mom is just something else.
Simba.
Ule ni Simba. In fact, yeye tulikuwa tunamuona tu.
Eh.
Sisi niko na mabro zangu, by the way. Tumelelewa wengi wengi na hatukuwa tunamweza. Yaani hiyo alikuwa ni Simba. Yaani hata ukisikia tu steps zake tulikuwa tunamjua.
Eh, unasikia tu mam ndio huyo.
Ukisikia tu kama anatembea anakuja, unajua mam ndo huyo.
Kila mtu vyombo, panguza nini.
Kila mtu anakuwa, yani kama kuna kitu nini nini, yeah. So ilikuwa ni inatupatia hard time juu tukitaka kufanya vitu watu wanafanya kwa streets, unakuta sisi tunapata repercussions zingine kubwa sana kushinda wale watu wengine.
Watu, ile freedom ya
So from Pandi tukakuja Apida. Actually mi naweza nikasema nimekulia Apida sana.
Okay, apida sasa.
Yeah, Apida ndo nimekulia sana. Though nimezaliwa Pandi, but mi nikigrow, nikijielewa, ile sana za kujielewa, na najikuta niko pale streets hapo hivyo Apida.
Yeah. Apida.
In fact tume kule karibu kaburini, sijui kama unajua kaburini kwa chini kule, sasa kule kaburini kule, sasa hiyo area ya resort hiyo,
Uko chini, uko chini napajua. Hapo sasa ndo inakukuza sasa.
sasa huko ndo tumekulia kulia juu babangu city alikuwa na do, tulikuwa tuna na sisi tuko kwa familia ingine rich, no, just from a humble background, yeah.
Yeah, exactly.
So tumekulia kwa street, ndo tukatoka hapo, babangu alifanikiwa kupata do, tukanunua land kule Nyikendo, and then from there tukahamia kwa streets, at least tukaenda huko kwa kijijini kijijini penye kumetulia tulia kidogo.
Angalau environment imechange.
Imechange kidogo.
Umeingia
Uhuni sasa tumeacha uhuni.
sehemu hakuna mangoma ngoma, unalala fofofo.
Unalala fofofo. So basically hiyo ndo history yangu mimi venye nimegrow. Yeah, tukapandi, tukaenda Apida, from Apida. Yani tuseme life yangu yote nimekulia Apida.
Au sio? Unasikia kutoka kwa Tozee mwenyewe anakuambia kwamba wameanzia kwa humble humble background, watu wanatoka. This is an inspiring story. Na aliniambia leo kwamba leo tunataka tupate story. Leo people are going to be inspired. People are going to be inspired, mtu wangu. Unapata kwamba watu wametoka from the way from the street, wamepata kwingine wameenda. So mtu yote ambaye anatazama hii anasema, Oh, everything is possible in this life."
True.
The mentality unaweka mbele ndio kwamba inakusukuma mbali.
Yeah.
Sasa hapo umeshasikia background ya Tozee. Kuna kitu moja ambaye hajaniambia kabla nitoke kwa hii background yake ile jina ya kitambulisho bado inakuja. Sasa nataka tuingie katika mambo ya sanaa.
Yes.
Mambo ya sanaa.
Yeah.
Sasa utaanza na jina kamili, jina watu wanajua hata moja, mbili, tatu.
Ah, mi sina shida. Sina shida, make watu wengi wananitumia pesa, wanajua jina.
Oh, yeah.
Wanasema, "Ah, mi najua kuna itoga Charlie Toes ndo jina yako official. Ah, kumbe hii ndo jina yako. Ah, inakaa ina."
Oh yeah.
So mi naitwa Charles Otieno Ogutu. Yeah, so that's my official name.
Ngoja. What are you saying? What is he saying? Man, what is he saying? Ameniambia sahi sahi kwamba umesema wewe Mkuria lakini
Ah, mi ni Mkuria, ya.
Ogutu.
Yeah. But sasa unajua hiyo time, I think kupata kitambulisho ilikuwa ni ngumu.
Oh yeah.
So my dad ilibidi abadilishe jina.
Yeah.
Like apate ni kama mdhamini. Juu unajua kuchukua ID lazima ukuwe na hizo details, blah blah blah.
Oh yeah, a lot of scrutiny inafanywa pale.
Yeah, so ili chukue jina ya uncle yetu fulani. Yeah, so saizi ni uncle ya babangu, kwa mimi sijui namuita grandpa ama nini, babu, mimi naweza muita babu.
Huyo ni baba, babu. Babu na sababu.
Kwa hiyo ilibidi tuchukue jina ya babu huku, yeah, and that's ndo anaitwa Ogutu. So hivyo ndio ilikuja Ogutu. And then my mom, si unajua ni Mjaluo, aliinsist juu nilizaliwa Pandi, alafu ilikuwa ni usiku. Ma Otieno. Nyathina ni nyaka nyuol ni Otieno.
So hiyo Otieno ilikuwa ni ya mama.
Yeah, yeah, ilikuwa ni ya mom, yeah.
Ah, yeah.
Plus unajua Wajaluo ukizaliwa asubuhi, kuna hiyo Okinyi, ukizaliwa Otieno.
Usiku nini, Okinyo, Otieno, au sio?
So aliinsist mi ni Oti, nikakuwa Oti by the way. Na si regret, yeah.
Okay.
Yeah.
Jina Charlie Toes Tozee ilianzia wapi?
So
Ama sasa unatupeleka sasa kwa shule sasa Migori Boys.
in fact Charlie Toes nilipata awali before.
Before.
Nilikuwa na sister yangu anaitwa Grace. Sasa Grace alikuwa anajiita Mapose.
Okay.
Yeah, juu alikuwa na mapose pose hivi nini hata tuka shule. Alafu alikuwa karembo.
Eh.
Mi na yeye tulikuwa tuna madancers and then tulikuwa tuna rhyme like crazy. So tulianza kutaniana, ah, wewe nitakuita Charlie Toes wa Mapose.
Yani wakina Mapose, unacheki?
Oh.
So that is nikasema Charlie Toz, mbona hiyo creative, mbona inakaa kaa?
Inakaa kaa, inakaa kaa.
And then from there nikaanza kujiita Charlie Toz, boy wa Mapose. Like hiyo ndio ilikuwa jina yangu from primary.
Sasa hii jina ikikuja kufumuka vizuri, Grace inafaa alipwe.
Anafaa alipwe actually.
Grace inafaa pale royalties.
Zingine nampigianga, naambia, "Hey dad, unajua nini?
Eh,
Wewe ndio umenimake, wewe ndio umenitengeneza," yeah.
hii jina
And then venye nilikuwa nimeanza kujitambulisha kama Charlie Toz, watu wali accept tu. Yeah, juu like mimi nilikuwa cheeky, like unaweza ukasema yani kila kitu yenye mtoto mtundu ako nayo akiwa na grow, yani nilikuwa hiyo.
Walipokea. Eh. Exactly. Hiyo ni kitu nilikuuliza mara ya kwanza hukuniambia. Hakuniambia. Ameanza kujisema mwenyewe. Any incidents anafanya kusema, "Hey, naye nakumbuka hii, hii naye ilisumbua." Hata rafiki zako akikumbuka hiyo story anasema, "Ah, je, hapa nayo." Yeah.
Kuna siku sawa. Kuna Madam Beatrice alikuwa ni class teacher, but saizi ni late.
Oh.
Unajua mimi tukigrow na maboys wetu, yani mabros wangu, tulikuwa tuko tight. So Mungu alinisaidia at least nilikuwa niko mbele kidogo like kiakili.
Okay. Yeah.
So unakuta sisi Migori Primary tulikuwa tuko wengi. Kwa Migori Primary tulikuwa tuko wengi, kwa inabidi kama tunafanya maths, kuna section itafanya maths, alafu kuna section 2 watafanya English na vitu zingine.
Eh, baki kweli. Eh, unashona.
Kwa kuna siku nimeibia mandugu zangu mtihani.
Unaweka mbele. Unaweka.
Sasa najua nimecopy paste ni alafu sasa nimepatia bro wangu. Bro wangu anaitwa Chacha. Nikampatia, yeye akaenda akakopi. Sasa unajua results zimekuja, amenishinda na ngapi? Na mbili.
Ehe.
Unacheki? Amenishinda na ngapi?
Mbili.
Mimi nimepata 86, yeye amepata 88. Sasa kuna mwalimu mwingine anaitwa Mr. Ngile, akataka sasa kujua juu kulikuwa na some zingine kali, unajua ni zile ni tricky.
Eh. Na huyu anajua kuna mtu hawezi huyu.
Anajua huwa. Sasa si akaita bro wangu, njoo tufanyie hii. Bro wangu ikawa ako blank hapo hivyo. Usikii hiyo scene ilitesa mpaka ikabidi wajue kuna watu wengine pia waliiba mtihani na sasa ikakuwa ni chain.
Chain.
Yaani nakwambia mpaka ilikuwa ni hiyo ndio ilikuwa ni kitu ilinitikisa sana, but ilikuwa ni kitu ilikuwa ni ina deal tu na hizo na story exams, but hizi vitu zingine na siwezi nikasema.
Eh. Amebana, lakini sawa, ataachia tu. Ataachia tu. Watu wangu wa nguvu, kama unatizama hii mtu wangu, this is Obasco One Kenya, your number one TV in Nyanza and all of Africa and East Africa, Kenya mzima, si ndio tunatamba, hakuna mtu mwingine. Ikifika saa 1 sisi tunakuwa tuko na hoja. Ikifika saa 1 tuko na jambo ambalo nataka tukuachilie na ndani ya show kubwa inajulikana kama TikTalk Show, na kuletea watu ambao wanakuja kutuhamasisha, kutupatia motisha ya kufanya kazi ambayo tunafanya. You know, kuna youth wengi ambaye huku nje wako na wanatamani kuanza kufanya kitu ila wanakosa who can inspire them to do this thing. That's why we are here as Obasco One Kenya kuhakikisha kwamba tunaleta wageni ambao wanakuja kupatia experience. Hiyo life ambayo unapitia ama hiyo kitu ambayo unaogopa kufanya, kuna watu wameifanya na wakasucceed. So you need to listen to this story so that at least you get inspired na wewe pia uanze journey yako pole pole na unyama mwingi bila uoga wowote mwanangu unafanya. Huwezi jua mbele kuaje mwanangu, mbele iko sawa.
Mbele iko sawa.
We maintain hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Ya sio? Na kama wewe ni mdhamini, uko na biashara yako, unataka pale ufanyiwe advertisement, maana yake nakwambia hii show inatamba, hii show inatazama. We, haki tunasumbua. Hii show inatazama sana.
Ah, mnasumbua.
So kama mtu ako na biashara yake pale, anataka awekewe pale na nini, unataka huko unauza maji.
Mnasumbua kweli.
Hawa watu ambao wanafanya maji, hizi kampuni za maji hapa na pale, tuletee chupa yako tuweke hapa, tusimame tunapiga piga zip. Kama unauza juice, unauza nini, chakula pale, leta hapa, tunakubrandia na inakuwa mzuri tena sana.
Fresh.
Migori mzima inakutizama na tunaenda mbele, si pia tunasonga mbele. Ukipanda tunapanda, au sio?
Ndio hivyo.
This is TikTalk Show, uko na mimi Jembe la Majembe, presenter nambari 1 kwa nambari 1 Rosen 001, na niko leo na mgeni hatari, anajulikana kama nani?
Toze the fucking great. Oh, excuse my French. Excuse my French. Wa, nilisema niambie about
Ni TikTalk Show siku 5 za wiki kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3 usiku. Usikose na mzee mzima mwenyewe 001 Rosal ndani ya Obasco 1.
Woo! I feel good.
Ni TikTalk Show siku 5 za wiki kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3 usiku. Usikose na mzee mzima mwenyewe 001 Rosal ndani ya Obasco 1.
Woo! I feel good.
Ni TikTalk Show siku 5 za wiki kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3 usiku. Usikose na mzee mzima mwenyewe 001 Roselle ndani ya Obasco 1.
Woo! I feel good.
Ni TikTalk Show siku 5 za wiki kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3 usiku. Usikose na mzee mzima mwenyewe 001 Roselle ndani ya Obasco 1.
Woo! I
Rudi tena, au sio? Hatuwezi left, manake this is the right place to be. Hatuwezi kali hiyo.
Unaleta unafaa uwe msanii mwanangu.
Hatuwezi left you, this is the right place to be.
This is the right.
Au sio?
Ah.
TikTalk Show, au sio? Na niko na the great Charlie Toz. Niko na the great Toze, au sio?
Mazee, yeah.
Ametokea na nini? Na t-shirt moja pale ya white.
Alafu imeandikwa freedom.
Freedom, lakini bado anaficha nayo white.
Yeah. Oh, nafaa nikupatie collab wewe.
Au sio?
Nikucheki wewe.
Niingie pale nirusherushe.
Ah, urushurishe mistari nini nini 1 2 3.
Ah.
Huwezi jua mwanangu.
Na kwa sababu ya kurusharusha mistari, nataka tupeleke kwa industry sasa. Tupeleke kwa industry sasa, Toze.
Yeah, sa.
Toze, unapiga style gani ya muziki wewe kama msanii?
Mi honestly, tuseme watu wengi wanasema sijatoka na hawajui, hawaja-identify ni mziki gani nafanya. So mi pia nimekuwa nikifanya soul searching na generally kitu naweza sema mi nafanya gengeton.
Gengeton.
Mi ni mtu wa gengeton for sure. Juu nimesikiza mziki zangu, nasikia mziki zangu nasema shit, huyu jamaa anafanya gengeton like for sure, for sure.
Okay.
Japo ni genge, saa zingine nikipiga naongezaga vernacular wa Kijaluo, lakini unaweza ukisikia inakuja na vibe fulani hivi ya kigengeton gengeton. So I think mi ni Kenyan, japo niko na asili za Kitanzania but mi nimezaliwa Kenya, so mi ni Kenyan, lazima ni inherit hizo vitu za Kikenya na nini na nini zetu zetu, si unaelewa tena?
Vitu zetu zetu, au sio?
Yeah, so mi nitastick na gengeton like hiyo ndio shit mi nafanya.
Au sio?
Yeah.
Hivyo ndio inafaa, mtu wangu. So Charlie Toz anapiga gengeton.
Mi napiga gengeton.
So vipi ulianza muziki? Ulikuwa umeshafikia pale kwamba kuna high school kuna jamaa fulani anaitwa sijui nani amekuingiza katika muziki?
So this Henry Opondo bana, this dude bana alikuwa like alikuwa creative. Alafu unajua alikuwa anafanya gospel. So alinitrain kuandika, lakini alinitrain kuandika gospel style.
Kuandika muziki.
Unaona? So ikawa tulikuwa tunafanya gospel mpaka nakumbuka mazee group yetu tulikuwa sasa ni sisi ni maboys tulikuwa watatu.
Okay.
Mimi kuna Esmall, I think mnafaa mlete kwa show. Sasa ni fundi simu pale namba.
Okay.
Yeah, ni jamaa pia amejaribu ku influence music industry ya Migori in one way or another.
Ya Migori, yeah.
Yeah, plus sasa tulikuwa group ya watu watatu, mimi, Henry Opondo na Esmall anaitwa Byron. Tulitengeneza mpaka anthem ya Migori.
Oh.
Ile, yeah. Mpaka ile nini? Kuna ukiona kwa Kibrit gari yetu, kuna gari yetu pale hivyo inaitwa Kibrit. Sijui kama bado wanaita Kibrit from Migori Boys but alumni wanajua.
Oh, yeah.
So kuna hiyo nini kapo ka, kuna ka slogan fulani hapo hivyo tuliweka hapo hivyo. So I think hiyo pia ilikuwa ni sisi. Hiyo ilikuwa ni sisi. In fact, the principal hiyo time alikuwa anaitwa Mr. Baraza.
Oh.
Alituita akatuambia unajua inafaa sasa juu tunaenda functions mingi, inafaa sisi pia tunakuwa na brand nini, tunakaa stylish. Tukapatia hapo hivyo ka slogan ingine hapo hivyo ilikuwa noma sana. Na hiyo ndio kitu slogan tulitoa nayo ngoma. Yeah, so yeah.
Ngoma mlikuwa mnaenda nao nje kutesa tesa.
Tulikuwa tunaenda nayo funkies zilisumbua sana.
Ilisumbua, kuna sehemu ilisumbua hivi national fulani hivi ama wapi mmekwenda dunia ikasimama.
Juu sasa unajua Migori Boys pia hiyo time, mi nimeingia 2011 ndo nimejoin Migori Boys.
Okay.
City mi pia ni mdogo sana. Nimesha kula kula chumvi kidogo. Yeah, nimejoin 2011 alafu nikamaliza 2014.
Okay.
So unaona hiyo period ilikuwa ni time Migori Boys ilikuwa inatesa sana.
Yeah.
Alafu ilikuwa na rivals. Yaani hiyo time hakuna shule yote ingesimama. Na ni hata ma girls schools tulikuwa almost na girls schools watatu.
Uh-huh.
Wengine hata wako na walikuwa wanang'ang'ania. Unacheki.
Eh, uh-huh.
So hiyo time Migori Boys was something to reckon with.
Eh.
Unacheki. Yeah, so tulikuwa tunatesa sana from district level hiyo time, provincial levels mpaka national.
Mhm.
Nakumbuka Migori Boys tumeenda mpaka nationals Nakuru.
Mhm.
Na kulikuwa na madam mwingine pia alikuwa anaitwa Madam Beatrice.
Yeye ndiye alikuwa anatusimamia hizi mapoem na nini.
Oh yeah.
Yeah, so nilikuwa nafanya music but si ile music ya kurap nini nini. Mimi nimeanza na kuandika mapoems.
Oh, ile ya mashindano. Ehe.
So nilikuwa naandika zangu naenda nazo kwa mashindano, unacheki.
Oh.
Na pia nilikuwa na zile za curriculum tulikuwa tunapatiwa tuna eh.
Mnapewa za
So hii ni shit nimefanya, nilikuwa nikifanya tu. Mimi sikuwa najua bedhe ningeimba.
Okay.
At for sure. Mimi sikuwa najua siku moja ningeshika mic hivi like naanza kuroga nini nini, sijui natumbuiza mafans, no.
Uroge sasa ukue.
Me I just knew maybe ningekuwa news presenter, nilikuwa nasoma news mbele ya watu, au maybe ningekuwa comedian, plus nilikuwa footballer, nilikuwa nakimbia sana. So nilikuwa najua hizo ndio vitu maybe nilikuwa nafanya.
Oh.
But once niliingia kwa music hivi, yani everything shift.
Ikachange ukafocus yote ikakuwa pale.
Mpaka ikawa sasa nilikuwa nasema without music naweza nikafanya nini. So unaona nilikuwa nimejibox kwa kitu moja mpaka sikuwa naweza nikafikiria outside the box. Unacheki? Nilikuwa nafikiria tu yani hii music is what I should be doing, na if there's no music there's no me.
Ah.
Yeah.
Oh, that's so poetic. Sasa hebu niambie sasa, umeshatoka shule umekuja nje.
Yeah. Mm. So
Industry ilikuwa tayari kuna watu, nakumbuka kulikuwa na kina Triple S wako nje huku, kuna kina Criti.
yeah, industry sasa hiyo time hata nikijoin Migori Boys, Triple S alikuwa anatesa. And then I was like, oh bro, unajua nini, unafaa kunipatia collab na nini na nini na nini. But alikuwa understanding juu alikuwa anajua na budangu nini nini. Yeah, so alikuwa anasema, "Ah, nitakupatia collab, nitakupatia collab," but yeah, of which kuna collab zingine tulifanya zikutoka.
Oh. Triple S, yeah. Oh yeah.
Yeah, nimeshafanya mpaka collab na Madini, tulimbia Gati. Yeah, ingine ngoma ilitoka. Tumefanya na Catalan. Na hao ndo watu walikuwa na wanatesa.
Hiyo time nakumbuka kina kulikuwa na mpaka Ray G ama ilikuwa
Unachiki mimi nilikuwa niko shule Regine. Yeah, Regina, so hao ndo watu walikuwa wanatesa. So nikupatie list, kulikuwa na Catalan, kulikuwa na Kriti, kulikuwa na Reji, kulikuwa na Triple S, kulikuwa na Reji, kulikuwa Slim G, alafu kulikuwa na huu Makajuli.
Okay. Ehe. Ehe. Yeah. Slim G.
Makajuli pia alikuwa anatesa tesa hiyo time. Unacheki? Yeah, so mimi nikiingia kwa scene nilikuwa nimekuta kuna Triple S na Catalan ndo walikuwa na bishana sana na Ep Junami. Na Triple S alikuwa anasoma Migori Boys, Ep Junami alikuwa anasoma Migori Boys.
Ah, hiyo sasa ni watu wako tu wa shule huko.
So unakuta mimi sasa nikianza kuimba sasa naangalia watu venye wanaroga, venye wanaandika.
Ehe.
So Henry Opondo amesha plant idea kwangu kwamba, oh, these things you can do it. So inabidi mimi pia nianze kufanya research.
Research yako kivyako.
Yeah, so from there nikaanza kufanya research, nikaanza kujua nini nini, nikaanza kutengeneza ubeshte na hawa wasanii wenye walikuwepo. Yeah, so nikatoka hivi shule nikaenda kwa jamaa moja anaitwa Siri.
Siri hapo chini amba Siri K.
Yeah, na ndo alikuwa anaanza.
Oh.
Like Siri hakuwa na vitu mingi sana. Like in fact hata beats hakuwa anajua kupiga vizuri. Hiyo time alikuwa na jamaa fulani alikuwa anaitwa I think Ogola Computer. Ndo alikuwa anafanya Wangla. So venye tuliingia mimi niliendaga na juu sikuwa naweza kuandika lines peke yangu.
Okay.
Nilikuwa nategemea group juu bado nilikuwa na hiyo mentality ya
Umoja wa rende rende.
huyu atapiga verse moja, mi pia nisiumize akili sana, nipige verse moja juu hook naye nilikuwa poa. Hook nakuwaga fresh. Naweza nikapiga hook na verse moja alafu fresh.
Uondoke.
Niondokee nasema ah, wengine watafanya fanya hivyo. So bado tulikuwa tunategemeana kihivyo. So nilienda na Byron kwa huyo Small. Tulienda kwa nini? Tumeenda kwa Siri K, akatutengenezea beat, tukarecord, but ile ngoma haikutoka.
Ah.
Haikutoka ile ngoma. In fact we even paid, but ile ngoma haikutoka juu ndo bado Siri alikuwa anaanza.
Mbo. Oh yeah.
Yeah, and then sasa hata quality bado haikuwa. So tukatoka hapo nikachill, and then kukakuja na studio fulani inaitwa Kigamo Records. Kigamo Records walitoa producer mmoja kutoka Tanzania, alikuwa anaitwa Charlie Nexus. Wa, huyu jamaa alikuwa ni mnoma sana. Ndiye alinitolea ngoma yangu ya kwanza ambayo ilinitambulisha Migori, inaitwa Dongae.
Ehe.
Hiyo Dongae ni kama Arbantone sasa hivi. But mimi nimetoa Arbantone kitambo, nyakati hizo.
Ehe. Nyakati hizo ulifanya future.
Mimi nilifanya future.
Future.
Yani present, yani past yangu ikakuja ni future.
Ulifanya present future. Eh.
Unaona? Mimi nimetoa game nini Arbantone kitambo sana. Hiyo Dongairi ilikuwa ni Arbantone. Hiyo time juu sasa inaitwa Arbantone. Hiyo time tulikuwa tulitumia tu instrumental ya Ogopa DJs.
Ya ngoma gani?
Ya ile sijui gyal, sijui nini nini. Lyrics nayo sijui vizuri, juu hata time imeenda sana. Sijui vizuri, but mi nakumbuka lyrics zangu sasa.
Akumbuke TBT?
Juu ile beat nilichafua inaenda donga eri kakirundaga donga eri kakibring kakikelo donga eri figana nusia donge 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 donga eri.
Oh, ilikuwa ina flow vipi? Ilikuwa ina flow vipi?
So hiyo tulitoa na beats ya Ogopa na ndo ngoma ilinitambulisha kote. Like unajua hizo time watu walikuwa na ilinikaribisha by the way vizuri.
Ikakukaribisha sasa.
Kwa nilikuwa napigwa clubs na mostly nilikuwa napigwa kwa madisco, hizi disco matanga.
Oh yeah. Nyakati zile ilikuwa ni big deal.
Ilikuwa ni big deal vibaya sana.
Juu si rahisi.
Haiku, yani na hizo ndio vitu zilikuwa zina trend. Unajua sisi huku Kenya kama watu waendi rave wataenda disco
Kuchill tu, wako tu pale tu.
kuchill tu, unajua tena nini nini.
Kawom tu tunaweza
Kama mtu unaelewa, labda mtu ako na kajaba kake na kanini nini, wanaenda pale wana chill.
wanachi.
Plus sasa si msiba pia wanaenda wanachangia changia nini nini vitu kama hizo.
Wakitumia ngoma pale.
Yeah. So hivyo ndo niliingia kwa scene.
Au sio?
Yeah, so Kigamon Records ndo, but Siri pia mimi amechangia.
Lazima siri.
Mimi juu nakumbuka kuna mangoma pia tumefanya pale. Zingine zilitoka, zingine hazikutoka. But nashukuru watu wamenishape mpaka penye niko.
Huwezi nini, maanake hiyo experience pia ni muhimu sana kuku make future.
Ni muhimu kabisa by the way. Imeni build ya.
So wacha niingie katika comment section. Comment section kumewakawaka moto kidogo, watu wanauliza maswali. Imran M Adwenya, ambia Tozee nisalimie. Unajua Adwenya? Cartoon, the cartoon.
Ah, huyu sasa hizi ni soja mazee. Oh, afisa, afande, afande saa.
Salute. Nasimama na kupiga salute. Haya, John anasema era.
Ero, ah, huyu ni my guy, my guy mazee.
Waboke. Olie.
Maliel.
It is working now. But John
Ehe.
Gotea Tozee, my classmate at Migori Boys.
Ah, huyu ni best yangu, huyu ni best.
Nyainda Frank, sijui kama unamjua.
Yeah, namjua kabisa.
Nyainda Frank, pokea salamu mazee, big up yourself.
Big up mazee.
Kama una watch hiki kitu, share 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 kwa wale maclassmate wa kitambo.
Eh,
Wavamia comment section mtu wangu, nataka pachimbike hapa, pachimbike hapa mpaka tukose sehemu ya kuketi mwanangu, au sio?
pachimbike, si ndio?
Alafu kuna OT Mali
Otimale yuko hapo.
anasema Ogola Comp, my cousin Ogola Comp, sijui jina ametag mtu fulani hivi.
Eh, jamaa mwenye tulianza naye hapo hivyo Sauti Records.
Oh yeah.
Ogola Computer.
Ogola Computer.
Alikuwa ni mbawangla hivi.
Ehe.
Yeah.
Ah, sio. Naona watu wanaingia ingia mtongo. Kama unatizama, kama una swali lolote kumuuliza Charlie Toz, this is the right time. Kama kuna swali, ingia tu comment section, comment pale. Kama uko na biashara unataka kufanya na sisi hapa katika Obasco One Kenya, unajisikia kwamba unaweza tupatia nini ama unaweza kuadvertisia nini pale. Mwanangu, ni wakati mzuri hapa. Tuko tunahitaji viti, tunahitaji more furniture hapa. Wewe mtu wa furniture pale, wewe ni mtu wa supermarket, unataka nini na nini, leta pale. Sisi mambo madogo mbona?
Mambo madogo.
Mambo madogo.
Jino moja mswaki wa nini?
Au sio?
Eh, mwanangu.
Tunapiga advertisement moja hatari tena sana hapa ndani mtu wangu.
Ile imeenda shule.
Ika graduate, graduation. Haya, umeshapiga pale ngoma pale ukatoka pale. Haya, sasa kuna pressure, umeshatoa ya kwanza. What next?
Sasa mi kitu iliniumiza ni expectations.
Ama yeye kukupiga.
Unajua mafans wana expect like akisha kusikia amekusikia labda kwa radio. Juu hiyo time radio zenye zilikuwa Migori zilikuwa zina na appreciate sana, walikuwa wananipatia airplay.
Oh yeah.
Sitaki nikuwe mbinafsi wala nini. Mimi vitu zimenikuza, nilikuwa na relationship poa na watu. So unakuta wale ma presenters wa radio nilikuwa naambiwa mwanangu nichezee tu nini na angalau nini hata nitakutumia hata ka credo nini.
Oh yeah.
Japo sikuwa na hela lakini hata hiyo kidogo nilikuwa napata na msukumia.
Una
Kwa unakuta hata anakuwa na motisha anasema ah, hata ni support yule.
Cha nichezee nimchezee ngoma.
Kwa unakuta walikuwa wananichangia. Mimi hata gazeti za Migori nashukuru sana Lankatalang. Huyu jamaa pia amenikuza sana kimziki. Sitaki niwe mbinafsi. Lankatalang amefanya nikapiga hatua sana. Hata kama saizi sijui tusiingilie huko lakini amepiga step, amenipatia step sana. Kulikuwa na gazeti huko nyuma zilikuwa za Migori County, kulikuwa na iMachinery, kulikuwa vitu kama hizo.
Unajua nilikuwa na ujuzi fulani hivi. Kwa nilikuwa najipata kwa magazeti na promote ngoma zangu na promote jina ya Charlie Toz.
Mm.
Nacheki through Lang Katalang.
Lang.
So from there, imagine mi pia Madini tumekuwa naye before atatoke. Lang Katalang ndo alimuorganizia nini? Hii ni exclusive by the way. Lang Katalang alimuorganizia form kwenda Mombasa.
Mm.
Ilikuwa sainiwe kwa sijui ni Simama Records.
Okay.
Of which pia Madini alienda akafanya vizuri. Yeah, then from there sijui iliendika kwa kwaje. But huu jamaa ile roho yake ndo nilikuwa nilitaka kukua kama yeye.
Oh yeah, hiyo roho ya kusaidia kusupport.
Tunakumbuka hata nikiwa high school niko form 2, niko na simu shuleni na download ngoma ya Lang Katalang.
Mm.
Nasikia ametoa ngoma hivi, tulikuwa na follow Facebook.
Mm.
Anaona link hivi, naona link hivi, naenda na download. Ile ngoma nasikiza na mbeshi zangu nini nini nini. Ko ni jamaa alini ame inspire by the way.
Amekuinspire, amekukuza.
Sitaki nikuwe binafsi wala nini.
Mm.
Yeah, so leo nataka nimpatie maua yake.
Jamaa mashavu mashavu kwa Lang Katalang.
Yeah, so Lang Katalang ameni mazee bro penye yupo, Mungu azidi kumsaidia.
Ana watch hii ni mambo yake, anapenda kutizama sana hii.
Yeah.
Najua hii exclusive ataipata na ukipata Lang Katalang comment bana.
Yeah.
Kijana amesema pale bana, umemsaidia hapa na pale.
Amenisaidia.
Lazima tukubali bana tu turudishe mashavu, tupatiane flyers where they belong.
Yeah, na pia juu walikuwa na rafiki yake Kriti.
Mm.
Unajua Kriti, mi ndo nilikuwa msanii wa kwanza wa RDE Records.
Mbegu mbaya. Okay.
Leo acha nifiche, leo acha nifichue kabisa zilizofichwa.
Uh-huh.
Mimi ndo nimekuwa msanii wa kwanza wa RDE Records tukiwa na Mamito.
Oh, namkumbuka
Mamito saizi sijui anaitwa sijui nani.
jina yake sija.
Jina yake, but saizi alitoa nini Chali wa Kanairo, huyu dem ametoa Chali wa Kanairo, alikuwa anatenda hapa nyuma.
Eh.
Sasa anafanya hata vizuri, ametoa ngoma na kina Con Cowboy.
Mhm.
Yeah, so mimi ndo nimekuwa msanii wa kwanza RDE, wakasign tena Mamito, but since sasa tunajua Migori industry ni kama imelala, ni kama inaamka imelala, kitu kama hiyo.
Mhm.
Tukawa na moja mbili tatu hivi, ikabidi mi nijitenge. Pia Mamito pia alijitenga. Yeah, so
Shida ilikuwa ni gani? Pesa. Kuchimbana. Watu wamekuja hapa kuja kutuambia watu wanachimbana. Watu wanaluoro wenzao.
Hakuna kuluoro. Leo tunasema tu facts by the way.
Yeah.
Na niko sober, si ati nimelewa ama nini.
Ehe.
So pesa imekuwa ni shida.
Mhm.
Plus unaweza ukainvest kwa mtu like mi na feel, ni opinion yangu, nilikuwa na feel Chris hiyo time alikuwa na feel ana invest kwetu, alafu pia hakuna return.
Mhm.
Juu unakuta shows hiyo time hakuna, inabidi tutoe ngoma,
Yeah. Mhm.
yani tupate shows ndio itulipe.
Okay.
Na shows hiyo time pia inabidi tu organize show sisi wenyewe ndio tupate faida.
Hakuna noma sana.
Na unajua biashara hiyo pia ni biashara, kuna faida na kuna hasara.
Mhm. Okay.
Yeah. Yeah, so kutafuta venue, hiyo pia ni story tunaweza tukaingilia juu mimi pia nimepiga mashows, ndio vitu ilifanya hata nitambulike.
Kutafuta venue, kufanya nini? Okay. Mhm.
Nilikuwa napiga shows sana. Nilikuwa na crew yangu ilikuwa inaitwa TYD.
TYD naikumbuka sana.
Yeah, TYD, ma dancers, tulikuwa na ma acrobats.
Walikuwa madancers pale. Haya. Tupeleke kwa TYD sasa, tupeleke kwa TYD.
Yani
Hizo enzi hizo, what do you feel? Ni changes gani ziko kwanzia hiyo enzi hizo na siku hizi? TYD mwanzo ilisumbua sana. TYD ilikuwa inapiga almost kila show. Kwanza unasema kuwa na show, shows zilikuwa in fact shows zenye zilikuwa zinafanywa na vijana pale zilikuwa mingi kushinda sasa hivi. Sasa hivi shows zinapigwa na watu tofauti.
sasa unajua TYD imekuja aje?
Mhm.
Mimi na Juma Lil Chocolate.
Lil Chocolate.
Yeah, Lil Chocolate ni rafiki yangu toka kitambo.
Mhm.
Yeah, tumesoma na yeye by the Migori Primary.
Yeah.
And then dude was like bright, kwa kuna vitu nilikuwa namcopy. Kata exams nilikuwa namcopy, mimi sitaki nidanganye.
Mm.
Kuna vitu nilikuwa namcopy nini.
Jumaa, okay.
So, well, alikuwa ananifundisha pia maths. Juu mimi nilikuwa niko slow. But then mimi nakuwaga slow, nakuwaga slow lana, like niko sharp lakini ni slow, yani vitu nachukuaga ni taratibu taratibu.
Uh-huh. Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. So tulivyotengeneza urafiki, Juma pia alikuwa ni dancer.
Mm.
And then venye nilitoka, yeye alikuwa anasomea Hispania, mimi nilikuwa nasomea Migori Boys.
Mm.
So venye tulitoka tukaform group.
Mhm.
Ilikuwa ni Faduze, Juma, alikuwa na brother yake, Abdi, tulikuwa na Brayo, Brayo dancer.
Mhm. Oh, Brayo Dancer.
Brayo dancer.
Eh. Uh-huh.
So Mama Fadu alitupatiaga space.
Like hiyo ni after nimetoka shule, ilikuwa ni kitu 2015 hivi.
Mm.
2015, 2016. Alafu sasa unajua ndo bado sasa mimi bado si ni vijana tuko na ile moto sana, yani tuko na moto, yani energy, yani psyche iko kubabake nini nini.
Energy, psych. Mm.
So tukaform venye tulianza watu wachache sana. Tulikuwa tu ni maboys tu wachache hivi na madem kadhaa.
Mm.
So venye Mama Fadu alitupatia space, tukatrain hapo hivyo, I think ilikuwa ni almost a month. And then Justus Aguko akaongea na engineer Elfas, akatupatia hall hapo tu karibu na resort.
Eh. Oh, yeah. Na hiyo hall zilikuwa ya coach mpira.
Ilikuwa ni ya coach mpira ile hall. So ile hall ndo ikawa sasa tuna train.
Mhm.
Na pale ndo tuli grow, yani mpaka TYD ikaanza kushika.
Mhm.
Tukawa tunafanya shows Kisii, Sirare, Homa Bay, Migori. Sasa Migori ndo ilikuwa tumeteka sana.
Mhm.
Alafu pia ngoma zetu pia zilikuwa zinasikika Kisumu, Mombasa na nini, vitu kama hizo. So TYD venye tuliform, tulitesa by the way.
Mhm.
Like tulikuwa tunafanya all kind of shit.
Yeah.
Iwe ni dance, iwe ni kuimba, iwe ni nini. Like kitu Migori haikuwa imeona before.
Mhm.
Juu Migori walikuwa wamezoea individual artist na individual dancers.
Yeah.
Lakini sisi tulikuja tukaonyesha watu like tunaweza tukakuja
We can form a group and work together and deliver.
yeah. But ile group ilikuja ikakufa juu sasa watu unajua watu pia wakosi opinion.
Uh-huh. Uh-huh.
Wakaanza kusema oh sijui kikundi ni ya malaya, sijui nini nini. Yani tulikuwa tuna promote kitu fulani. Kwa wao hawakuwa wanaona vitu positive, walikuwa wanaona vitu zile negative.
Wanatafuta makosa.
Juu nakumbuka TYD ilikuwa inalisha watu, familia kabisa.
Mm.
Kuna watu walikuwa na mama zao juu ile time bado tulikuwa wadogo. Mtu lazima atarudi na food jioni.
Eh.
Juu after tumetoka kudance tulikuwa tunalipwa.
Mm.
Na sisi tukilipwa kama management tulikuwa tunagawa ile kitu equally.
Okay.
Unacheki? So ina depend na madancers wanalipwa equally na sisi kama wasanii wanalipwa hivi equally, macrobats ilikuwa ni hivyo.
Mm.
Na tukafanya ile shit tulifanya mpaka sasa ikabidi ile sasa venye sasa watu wameanza kuongea sana ikatungia kwa akilini.
Mhm.
Ikabidi sasa ile vitu sasa ikavunjika. But
Watu wakakosa kusimama tena wakavunja. Mafanikio yake, kitu yenye mshaifanya mkasema bana, mafanikio ya TYD ni hii na hii na hii. Hata hiyo period yenye imelast hiyo TYD.
venye TYD mafanikio, unajua first of all music ya Migori ilitambulika.
Mhm.
Tulipush from Kisii na nini na nini.
Mhm.
Na hata within TYD mimi sikuwa natoka nyumbani, mimi nilikuwa niko tu hapa within town.
Mm.
Nilikuwa nakula, navaa, nafanya nini. Like hizi ma basics za daily basics zilikuwa zipo.
Eh.
Plus tulikuwa tuko mpaka na system na kila kitu.
Mhm. Mhm.
Yeah, so yani ile I think ilikuwa ni mbaya ile kitu ilivunjika.
Mm.
Yeah, ilikuwa tu ni unfortunate, iliumiza watu wengi sana.
Iliumiza watu wengi sana pia.
I think kuna watu wengine hata hawajatoka kwa depression venye hiyo kitu ili break.
Mm. Mm.
Hata mimi ilini affect sana. Niliingia kwa depression na si mimi peke yangu. Kina Brayo Dancers, kina watu wengi.
Eh. Ah, yeah.
Yeah.
Yaani unaona kwa mambo mbali yalifanyika pale TYD ilikuwa ni mengi sana.
Mengi sana.
Na mingairi haya yote Tozee Charlie Toz bado alisimama. Mingairi yote bado jina Charlie Toz ilibaki.
Ilisimama.
Na nikaona bado kuna kazi zilifanywa pale mingi mingi, tukapiga piga show. So kwa hivyo tunataka tupumzike kidogo, tukirudi tena nataka sasa tuongelee the beef.
The beef.
Hawezi msanii, hakuna msanii anapiga kazi bila beef. Tuongelee beef ambazo zimeshatokea hapa ndani ya Migori. Tuongelee wewe kutoka Migori na kwenda mpaka huko Nairobi na kufanya mambo mengi hapa na pale pale.
Yeah.
Mpaka stori zetu zikuwe ziingie ndani hapo. Au sio?
Sawa, fresh kabisa.
Ina feel mtu wangu. Keep it locked mtu wangu ndani ya TikTalk Show na mimi Jembe la Majembe, presenter namba ni Mungu. Ankali mkali Rosel 001 leo pata chimbika.
Ni TikTok Show siku 5 za wiki kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3 usiku. Usikose na mzee mzima mwenyewe 001 Rosal ndani ya Obasco 1.
Woo! I feel good.
Ni TikTok Show siku 5 za wiki kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3 usiku. Usikose na mzee mzima mwenyewe 001 Rosal ndani ya Obasco 1.
Woo! I feel good.
Ni TikTok Show siku 5 za wiki kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3 usiku. Usikose na mzee mzima mwenyewe 001 Rosal ndani ya Obasco 1.
Woo! I feel good.
Ni TikTok Show siku 5 za wiki kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3 usiku. Usikose na mzee mzima mwenyewe 001 Rosal ndani ya Obasco 1.
Woo! I feel good.
Ni TikTok Show siku 5 za wiki kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3 usiku. Usikose na mzee mzima mwenyewe 001 Rosal ndani ya Obasco 1.
Woo! I feel good.
Ni TikTok Show siku 5 za wiki kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3 usiku. Usikose na mzee mzima mwenyewe 001 Rosal ndani ya Obasco 1.
Woo! I feel good.
Ni TikTok Show siku 5 za wiki kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3 usiku. Usikose na mzee mzima mwenyewe 00.
Yes, my good people, welcome back, welcome back, welcome back. Ndo tumerudi hivyo, ndo tumerudi, ndo tumerudi, ndo tumerudi. Sasa tunataka tuongelee sasa mambo ambayo yanafanyika, mambo yalifanyika sasa, the bad side of Charlie Toz, the bad side, the experience yenye alipitia Charlie Toz. Manake unajua kila mti wenye matunda unarushwa mawe.
Kweli kabisa.
Miti ni mingi lakini ile ya matunda huwezi rusha mawe kwa mti ambaye ni na blue gum.
Linarushwa mawe.
Unless unataka kuiangusha chini ukate mbao.
Kweli kabisa.
Sasa Charlie Toz, I know industry inakuanga na mambo mengi. Kabla mtu akue afike mtu ambaye amefika, mambo ni mengi ambayo yanakusumbua hapa na pale, watu wanakuchimba, watu wanaongea mbaya kukuhusu. Ulipitia experience kama hizi mali?
Kuna time nimefungua ni juzi juzi hapa, tumefungua Juu Chini Records. Kitu iliniuma sana, iliniuma sana sana. Kuna mke wa producer, sitaki nimtaje. Naweza nikamtaja ila sitaki nimtaje.
Okay.
Mke wa producer anasema kabisa kwamba kwa wasanii wote wa Migori kwamba ni mimi ndo nimefilisika. Kwa ile kitu iliniumiza kabisa nikasema da. Kwa hiyo inamaanisha mimi Migori kote mimi ndo nimefilisika. Ile kitu iliniuma sana. Na juzi kati tu hapa hivi, sijui ilikuwa ni mwaka jana.
Hiyo amesema juzi juzi.
Mwaka jana nadhani. Si TYD nimefungua hapa hivi mwezi wa saba, mwezi wa sita hapo mwezi wa saba. Tulikuwa na studio japo ilikufa. But hiyo ni maisha. So ile kitu iliniumiza sana. Nikaingia kwa depression. Nikakaa chini nikajiangalia, nikatazama ni kweli kabisa. Labda mimi ndo nimefilisika kwa wasanii wote wa Migori. Nikaanza tu kidogo kidogo, ikabidi nifungue ka biashara. So mi siku hizi nauza smokie, natengeneza na sambusa zangu tamu tamu sana.
Mambo mazuri, mambo full hii.
Na mayai, yeah. So and then from there nikasema juu naona watu wana make it kwa music. Nataka sasa mimi pia ni fight. Nione this year itanipeleka aje.
Okay.
Yeah, of which pia this week naenda Nairobi.
Okay.
Niko na interview Ramogi TV.
Oh, this week.
So watu wanaweza wakatune, that is this Saturday. So you guys mnaweza mkatune in mkacheki. Bado pale pia nitakuwa na share stories zangu. Like nataka saizi watu waanze ku identify, waanze kuni identify mimi na music yangu. Like na feel music yangu mimi nazisikizaga mimi na watu wangu few, mabeshte zangu. Like wananiambia uko poa sana. Ni vile mi najibana nasema yani hizi limitations zenye zinanishika nisiende mbali, nataka saizi niziache.
Bado.
Plus at least mi na mabeshte zangu, marafiki zangu, familia yangu, like wasinitoe kwa reli, wazidi kunisupport, kuni Morale.
Uziache angalau mazee.
Juu unajua mziki inalipa, ina pesa, ni kama ina nini.
Mziki ina pesa, sanaa ina pesa.
So wakiinvest kwangu, si hata lazima ikuwe financially, inaweza kuwa ni emotionally, wanaweza ni support emotionally, wanaweza kuwa ni support psychologically, unacheki, wanaweza kuwa niongezea ideas na nini, vitu kama hizo, ili hata kama najenga kitu isikuwe sasa foundation iko mbaya, lakini ukuta inaonekana mzuri. Inafaa nikaanza na foundation inakaa strong, ndo hata kama najenga ukuta najua hii ukuta wangu ita stand juu foundation iko vizuri, mzuri.
Unajua foundation ikiwa iko salama.
So mimi sasa hizi nimesha kuwa depressed, yani nishapitia vitu mingi kwa maisha yangu. Mi nakumbuka niliuzaga, nilikuwa nataka niuze YouTube channel yangu.
Kuna wakati umeamua sasa, hiyo ni mwaka upi huo?
Kuna wakati niliamua, I think ilikuwa ni 2019, 2020 hapo, ile time ya corona. Niliamuaga nilikuwa nataka niuze channel yangu. Juu nilikuwa nimezoea shows ndio zilikuwa zinanipatia do, shows zilikuja zikakata.
Zimekatika sasa, kuna watu wameambiwa wakae ndani.
Yeah, kuna watu wanakaa ndani, and then sasa mziki yangu pia nilikuwa na struggle. Nilikuwa na struggle bidii kwa mziki, nilikuwa na struggle sana. Kumaintain mafans ilikuwa ni ngumu. Kupata new fans imekuwa ni ngumu. Kuna niko tu na wale wale na wale wenye niko nao pia wengine wanazidi wengine pia wanapungua.
Unaona?
Kwa nilipata wakati mgumu sana. Nikapigia rafiki yangu Smith, nikamwambia, "Wa bro, unajua nini? Mimi hapa penye nimefika, mimi nataka tu niuze hii channel yangu juu niko na almost 1K subscribers." Nilikuwa na 1K hiyo time. I think 1K and something, nilikuwa na approach 2K. Juu kuna 1K na kuna watu wana struggle huku nje wanataka kufika 1K, and at least nimuuzie tu channel yangu, alafu mimi niachane tu na muziki.
Wanataka 1K.
But Smith alini advise. Akaniambia, "Bro, don't lose hope, unajua hizi vitu zinachukua time," kitu kama hiyo. Yeah, ilikuwa emotional sana bidii. Juu I was just going through a hard time. Yeah, but nashukuru Smith aliniambia, "Wa bro," Smith Kaim.
Smith Kaim.
Huyu ni best yangu sana na tumefanya vitu mingi naye. In fact, nimemfundisha vitu mingi.
I know. Oh yeah.
Yeah, mi ndo nimemfundisha. Yeah, na mnaweza mkampigia mconfirm kama atakana atapigwa na kama.
Smith haezi kana. Smith ni kijana yetu, haezi kana.
So mi nimemfundisha Smith, in fact vitu Smith anajua amelearn kwangu.
Okay.
Juu Smith akiingia kwa industry hakuwa anajua shit. Nikampatia cheo ya kuorganize events. Akaorganize Mama Awards, ikawa ni event ingine successful sana. In fact pale tulipiga pesa mingi sana. Mimi kama hiyo time kama bosi nilikuwa na 30K.
Yako tu imetulia imelala.
Yangu tu imetulia tu imelala mpaka nikasema damn. Nilikuwa tu hapa hivi Florence Hotel na tukafanya Mama Awards 2. But sasa juu tulikuwa na investors wengi, pesa ilipungua kidogo, but ilikuwa ni success. Tukafanya Mama Awards 3 and then issues zikakuwa ni mingi. Ndio hivyo basi.
Lakini ndo life sasa, unaambiwa kugrow grow, mambo lazima yatokee tokee. Sasa
So venye Smith aliniambia nisiuze channel, ndio imefanya mpaka wa leo niko hapa.
Bado channel ipo, bado wewe upo.
Bado channel ipo, nimeongeza wafuasi, hata kama napostigi si share, but kuna wale mafans wangu wanasikiza ngoma zangu na bado wata comment.
Wale ambao wana consume content yako tu.
Hata tukifika pa kwa street wanasema, "Bana, kuna buzz fulani pale nimesikia mwanangu, ile ndio inafaa kuwa chorus." Juzi kati kuna jamaa wangu ananiambia, yani na appreciate sana mafans wangu wananipatia motisha, wananisukuma.
Oh, feedback mzuri kutoka wale watu. Wanakusukuma, wanakupatia motisha.
Yeah.
Nakwambia hiyo industry. Sasa unajua kuna watu ambao pia kuna mtu hapa anataka ku lose hope kabla hata hajaanza. Hawa wasanii wetu ambao wanataka kuanza wadogo wadogo. Mambo ni mengi. Sasa we before sasa tufike huko 2019.
Yeah.
Kuna wakati hiyo wakati achana na sasa wakati bado mambo hayaja. Wakati sasa ndo uko kwa peak.
Yeah.
Hakukutokea watu ambao walikuwa wanakupiga vita sema ah, huyu jamaa noma, wasanii wa nini.
Walikuwa wengi.
Hakuna wakati hata mmeingia kwa vita kidogo na nini.
Walikuwa wengi sana. Nakumbuka kuna wakati moja,
How did you handle all this?
kuna hii crew ilikuwa inaitwa Spartacus. Sasa juu TYD iliform na watu sasa walikuwa wanataka kuingia wengi. And then sasa tulikuwa tumekuwa sasa pia ndaka na management. Fatuma ndo alikuwa na manage group yetu. Alikuwa na avoid watu wengine pia wasiingie. Kwa wale watu walikuwa wanazuia wasiingie, ilibidi waform kikundi yao. Kwa ilikuwa ni rival. Yani sisi hata tulikuwa tunakutana streets, watu wa TYD hawakuwa wanaongea na watu wa Spartacus.
Na Spartacus. Eh.
Spartacus ilikuwa na kuna DJ best yangu sana.
Nampiga hapa, anaitwa DJ Sparta. Yeye ndo alikuwa na run.
Ah, Spartan. Oh, Spartan alikuwa?
Yeah. Yeye ndo alikuwa na run hiyo, sijui jina ni Spartacus ama ni nini, but ilikuwa ni hiyo Sparta something, I guess. Yeah. So hao ndo walikuwa rivalry wetu wakubwa hiyo time. But kulikuja kukaa na group zingine, but nakumbuka kuna time mimi na sasa Rama B.
Eh, Rama.
Rama B karibu tukue kwa altercation. I don't know what the issue was, but nakumbuka ilikuwa tu ni issue ya crew. Yeah. Karibu tupigane mazee. Kwa street nilikuwa mimi, Juma na Rama B. I don't know ilikuwa ni issue gani, sijui ilikuwa ni story ya dem, sijui ilikuwa ni story ya do, sijui ilikuwa ni story ya nini.
Eh,
But ilikuwa tu ile beef ilikuwa imesha build from the beginning.
imesha build mna
Yeah. Yeah, but kitu kizuri hatukufika ikawa physical, haikuwa physical.
Ilikuwa physical, mature
Tuli yani like tuliongea tu, like tulirushana tu maneno alafu ikaisha.
story ikaenda.
But ile beef ikazidi ikawa sina ina nini. Si tukitengeneza show huku wanatengeneza show kule.
Manake na hizo ndio ulikuwa naziona. Si kwa nini sana, manake bado nilikuwa I was watching nasema hapa nitaingia vipi?
Yeah.
Eh? Manake usipokuwa huku hauwezi kuwa. Mimi niko kaza, niko katikati. I was watching, that's why I was asking you about the all this beef. Manake zilikuwa sana.
Juu ilikuwa ni either uko Spartacus ama uko TYD.
Ama uko huku.
It's either unashabikia Spartacus ama unashabikia juu kuna show nakumbuka hata ilitengenezwa pale Heritage.
Eh. Hawa watu ama hawa. Eh.
Tulikuwa tunapatiana awards. Pale nilishinda the male artist of the year na hao watu wengine pia walifanya nini? Like though ilikuwa ni beef, but I think ile ndio ilikuwa inafanya Migori sasa ina mziki sasa
Award zao. Inashika.
inashika. Juu kuna wale madai fan, ad fans wengine walikuwa wanasema, "Ah, bana mimi I only fuck with ngoma za kina nani." Ah, anasema, "Oh bana, mimi only fuck na ngoma za Tozee." Yaani hao majamaa ndo wako fiti, wako fiti.
Eh. Ndo nasikiza mimi.
But things happen. Hiyo ilienda ikapotea venye group zilikufa, TYD ilikufa, Spartacus zikakufa.
Unadhani nini ilichangia kwamba hizi group zikakufa? Maanake Migori ilikuwa ishapata jina, watu hata Kisii ili moja, Kisii sasa hiyo kuna watu wanaiba, lakini Kisii ilikuwa haiwezi sema kitu ukicompare na Migori.
Kwa Migori. Juu nakumbuka walikuwa wanatuita sisi tuende tu perform.
What happened? Eh.
So I think ego nilikuwa ni kitu moja. Wasanii wa Migori walikuwa na ego. Mi pia nilikuwa na ego, sitaki nidanganye. Hiyo tukawa sasa tuko egocentric.
Hauambiwi chochote.
Huwezi kuambiwa chochote, huwezi kupata advice. Hata mtu akwambia, "Bana, unajua lyrics yako saizi inafaa uitone hivi kidogo nini," like unasema, "Ah bana, mimi ni superstar mazee, mimi najulikana hapa street, utaniambia nini?"
Eh.
Hiyo ilikuwa ni shida. Alafu ingine ilikuwa ni finance.
Oh.
Like unajua mziki nataka ni kama biashara.
Eh, lazima uongeze stock.
Ukiinvest ndio hivyo. Alafu kitu chingine pia hakuna cooperation. Yani like Migori kila mtu anafeel ni superstar. Like Migori kila mtu ni celeb, awe ni dancer, awe ni comedian, awe ni MC. So unakuta mtu, wewe ni superstar, mimi ni superstar, like utaniambia nini?
Unasema nini?
Unacheki? Like hakuna mtu yule anataka kurudi chini.
Asikize mwenzake.
Asikize mwenzake. Unless kama ulikuwa umeshakuwa kwa game sana ndio mtu anaweza kusikiza, lakini kama mna imagine hivi, hamwezi juu mi kuna wasanii walikuwa wanakuja, walikuwa wanakuja kwangu like wanataka advice.
Nyote nyote mmetoka pamoja.
But then nilikuza wasanii wengi sana. Kina Vicky B Matata, kina Kaka Talanta wenye sasa na nini, kina Johnny Man, KC, the late KC, unaona?
Oh yeah. Oh, Johnny Man. The late KC.
Wasanii wengi sana, yani walikuwa wanapitia kwangu, like mtu unajua ukiwa na kitu lazima u compare notes. Ukitaka kuwa una compare notes na mule mtu anajua.
Yeah.
Eh bana, mimi nimepata hii sasa ni unaonaje?
Emsikia hivi, unaonaje?
Yeah, so I think hiyo part nimeplay, but hawa wasanii wa Migori hawataki ku recognize hiyo. Nacheki mimi mbele nimesaidia wasanii sana. Wengi sana, na mimi sitaki hata nisemege nini kitu kama hiyo. Yeah, but iwe ni financially, emotionally.
Lakini sasa inasikika.
Yeah, but saizi inasikika.
Watu walitoka.
So it's high time hawa wasanii wenye like unajua kama unajua mtu kama tuseme Mondi amekuza mtu kama Harmonize. Hata kama unaweza kuwa ile fracas, lakini kuna kitu bado ita stand. Huyu jamaa ndiye amenitoa.
Amenitoa. Ule bado ana recognize hadi wale wanajua.
Hakuwa anajua 1 plus 1 ni 2.
Ukaonyesha formula ndio hii.
Ukaonyeshwa formula ni 1 plus 1 inakuwa ni
2.
Na ukishajua formula ya maisha ndio hivyo. Unacheki.
Unatoboa kila saa.
Sasa wewe pia unaweza kuwa unafanya majojo zako nini nini pale pale, maisha inaendelea.
Lakini sasa kipengele sasa ya Migori ndo hizo vitu nikwambia, tuko na ego, yani kila mtu ni celeb, haambiwi chochote, unacheki.
Mm. Ego. Haambiwi chochote.
Alafu hatutaki kusapotiana, no unity.
No unity.
Juu kutoka ile time, before hata uendelee, kutoka ile time Migori nilikuwa nafuata nini census, tulikuwa kitu kama 700 to 100 a million people Migori, lakini sisi residents wamekuja wengi.
Na
I think tuna approach kitu 2 something million people. Unacheki?
Migori.
Migori, sitaki nikudanganye, 1 point something eh.
Ah.
Ukipiga hesabu, watu wengi sasa wako na smartphone.
Eh. Aha.
Wasanii wetu wa Migori sasa hivi, ukiita Johnny Man anafaa kuwa ana stand ako na brand yake.
Mm.
Ukiita Toze anafaa kuwa amehamisha stand ako na brand yake.
Okay.
Si lazima sijui tu wote tuingie kwa Jawa, bro.
Right. Okay.
Si lazima wote tuingie kwa Jawa.
Manake ndio another direction wasanii wetu wamechukua shortcut.
Juu wasanii wengi sasa wanaingia kwa Jawa. Lakini mimi ni Mkuria, sasa nikasema nataka kuimba Jawa nini nini, nitakuwa na inconvenience mpaka na inconvenience culture yangu.
Mm.
Na hiyo mimi ni kitu mimi sikuwa nataka.
Mm.
So mimi nilikuwa naweza nika urge, mafans.
Mhm.
Muziki ya Migori ni tamu sana. Mimi nimesikia wasanii wengi sana. Nimesikia wasanii wengi sana na wako poa. Honestly, wanapiga kazi mzuri.
Wasanii wanapiga kazi mzuri.
Ile support ndio bado hatuna.
Ndio hakuna. Wamekosa.
So shida ni sisi wasanii tukuje pamoja, umeona?
Aha.
Tujue enemy ni gani? Ni moja. Unacheki?
Ambaye ni
Enemy ni moja. Tutoka. Hii kutotoka hii.
eh.
Unaona? Enemy ni poverty. Juu kutotoka inamaanisha bado tuko na watu nini? Tukiungana tukasema sasa hii sasa tunataka tutoe poverty.
Mhm.
Yaani tutoe hii kukosa resources na nini na nini.
Mm.
Itakuwa poa. Sasa Migori kuna dancers wa TikTok. Wengine wana trend. Sisi wasanii tuko na udhaifu fulani.
Eh, ni mo.
Hapo kuna kipengele tena ni kikubwa sana.
Mhm.
Unacheki? Hatutaki kuongea nao watu labda watu promote 1 2 3. Na hawa pia wanajiona ni celeb, hawataki mimi sasa nishakuwa star wa huku, sitaki ni vitu kama hizo.
Eh, sitaki.
But I think tuki come together and inakuwa fresh sana.
Watu wakiungana. Hiyo ni kilio imeliwa na almost kila msanii ama kila mtu ambaye amekuja hapa akiongelea mambo ya entertainment industry anasema watu waungane, tuweze kuungana, tuweze kutoka pamoja. Huu muungano mimi naona kwamba itabidi sasa tumeichukulia serious. Tumeisikia sana katika almost every interview tumepiga hapa ndani. Tuungane, tuungane. We need to do something. Talking to our director hapo akiwa nyuma ya mitambo. We need to do something about hii kuungana. We need to do something ambayo italeta kuungana.
Kuungana, yeah.
Naamini tukiitisha kitu tukaform ka function fulani ya kuunganisha wasanii wote, tutengeneze strategy ya kuimaliza dizia, mtajitokeza.
Kweli kabisa. In fact, mimi naona kuna watu huku nje wanatengeneza foundations, like watu wanatengeneza kitu, unacheki ni group, ni chama, unacheki.
Inafaa tufanye kitu kaa hiyo.
Lakini wako na agenda moja.
Wasanii pia moja.
Unacheki sisi hata kama saizi najua tuko almost 100. Imagine out of 100 wasanii tukiweka ego yetu chini, tukasema out of hii 100 tukitengeneza hii mziki yetu, unajua sisi tuna uwezo wa kuattract mpaka watu kutoka from nini, from Nairobi, hata from border. Si tuko na border hapa hivi, tunaweza tukaattract watu all sides, unacheki. Ikawa sasa East tunafanya international shows, inawezekana, but unless tukuje pamoja.
Exactly. Inaweza. Pamoja. Umoja wetu ndio tutatoa nje au sio?
Kitu wanatumiza pia ni ma leaders, unacheki, like they only focus on vitu zenye majority, si hata okay, music unajua inachukua, like wanasema, watu wengine wanasema music is life.
Yeah, music is life.
Music is life. Lakini hapa Migori unacheki watu wana focus kwa maybe football, vitu kama hizo.
Yeah.
Sijaionaga projects zingine zenye zimekuja in real wanataka kusupport hizi, tutengeneze sinema, tutengeneze mziki, yani wasanii wakuje waonyeshe talent zao, unacheki.
Ati tunataka tutengeneze sinema, muziki, cultural, tutengeneze hall ya showcase talent, theater.
Na hizi ni vitu mimi nimeona Kisii inafanyika.
Yeah.
Ndio maana hata mziki ya Kisii kuna watu wa Kisii, mtu anapiga 1 million views
Okay.
just within Kisii. 1 million views, bro, anaimba vernacular nini nini, Kikisii anaimba.
Na inaingia mtandao inafika home.
Wakipiga nini Kiswahili, pia kuna wasanii wanaimba kule wanafanya vizuri. Sasa unadhani hapa Kisii na Migori kwani tofauti kwa wapi, mwanangu? Tofauti kwa wapi?
Kwanza sisi tuko kwa boda.
Kwani wao wana nini sasa ambao unasema wanaweza kutuzidi sasa?
Sisi tuko kwa boda.
Unacheki tuko kwa boda
Tuko na hapo kuna kwanga na revenue mingi sana hapo kwa boda.
mingi sana.
Tuko na bahari, hawana.
Leaders, leaders, Leaders wa Migori wametuangusha.
That is a topic for another day. Leaders wanatuangusha sana. Kila mtu analia leaders.
Na mi nataka nimchane mtu mmoja hapa hivi. Imagine mimi ngoma yangu nimetoa na Johnny Man. Inatumia kwa ma adverts na nini na nini. Lakini hata show siwezi nikaitwa. Kuna show nilifanya sijailipwa mpaka kwa leo. Lakini wasanii wanatolewa na mandege wanaingia Migori na ndege. Unacheki.
Wanapiga pesa ya kiujanja.
Wanapiga pesa na wanarudi. Lakini watu wa hapa hivi, in fact mi ile ngoma nilitoa, ile ngoma ni kali sana, ile ngoma ni international.
Hiyo ni ipi hiyo?
Na ina promote club fulani.
Okay, oh, eh.
So
Ukishafanya hivyo mimi najua.
sitaki niseme juu sasa pia ni za siasa, sijui nikapoteza hapo. Napinga
Jamani, wasije kufanyia mbaya.
Akanifanyia mbaya.
Lakini kama wapo mwanangu, kama watu, you are a leader somewhere there and you're watching this, Migori youth, we have talent and these people need our support, need your support. So if we are able to get these leaders waweze kufanya kitu ambayo inaweza kusaidia talanta zetu, inaweza kuwa poa. Do you know, Charlie Toz, kwamba each and every year there's 15 million inatumwa kwa kila county ya vijana na talent, youth and sports and affairs?
Yeah. 10 15 million.
15 million per year.
Mbona unataka kesho niende hapo hivyo nini niseme wanipatie hata 100,000 bwana.
Inafaa ya kukuza talanta.
Kwani hizi pesa zinaenda wapi bro?
Si mnapatiwa tournament ya
Ah, na. Usifanye nikuwe mwanasiasa bro, for sure.
That is what is there every year.
Because hizi ni vitu bro, unaona, imagine ukiinvest just a million bob kwa hii sanaa yetu ya Migori, sitaki nikudanganye, inaweza ika generate 10 times that. For sure. Juu mimi najua venye watu wa Migori wanapenda kupati.
So that's why we need to sit together, tutengeneze blueprint, tutafute mtu ambaye anaweza sikia hii kitu na aende next year tumsukume mbele, hiyo kitu ingiane.
Thank you. I think that is what we should do.
Tukue kama kaunti nyingine.
Exactly.
Kuna mtu hapa anaitwa Vurimu Samuel. Anasema bana, kuja Mombasa nitakuhost upate show. Kuja Mombasa, sijui kama unamjua Vurimu.
Mombasa twasija.
Gotea Charlie Toz. Semeni nini Imran bado amerudi tena. Imran. Semeni ni lini tuanze rap battle bana? Na poa. Relax, relax. Haya, kuna mwingine hapa anaitwa Pio Senior. Pio Senior anasema following, thank you very much Pio Senior. Keep it locked at Obasco One Kenya. Mazi hapa tunazidi kufanya, tunachambua tu. Tuna brainstorm tuone tunaweza inua Migori aje. Tuna brainstorm tunaweza jua nchi yetu inaweza enda mbele aje. Au sio? Alafu kuna Aime Bernard. Aime Bernard anasema top top fire fire, moto kama pasi. Mwanangu, tukiwa hapa mwanangu tunajua panachimbika. Nilikuwa Emil, kama uko na nani pale piga piga mambo.
Kabisa.
Haya, Atula, Atula, najua niko na kesi, niko na kesi. Atula, Atula, niko na kesi. Nyuma ya tent. Nataka kuanza program ya kuwatafutia ma DJ na wasanii show na kuja kuwapromotia wenu, Na promoter wenu vipi? Mni support. Nataka kuanza program ya kutafutia ma DJ na wasanii show na kuja mambo haina mambo. Atula, hiyo lazima tutaongea nyuma ya tent.
But they wajitokeze kabisa. In fact Migori mi nahamasisha sana.
Huyu ni manager.
Unacheki, nahamasisha kabisa. Hawa ni watu kubwa kubwa, sijui Bansi, Shivling na nini. Like hizi vitu kubwa kubwa manze. Unajua kupromote, marketing inakuja hii design. So at least watu tumie na sisi kumarket hizi vitu zao.
Okay.
Unacheki, in as much as sawa, naona Gengeton hiyo wanasema sijui iko na vulgar language na nini. But kuna watu wanafanya gengeton nyingine machua. Kama mimi nafanya gengeton nyingine machua sana. Gengeton imeenda shule kabisa.
Imeenda shule machua, mtu anaweza sikia.
Ukisikiza kabisa kuna katouch fulani ya kibongo hivi na kikenya hivi. Ko unasikia ka flavor fulani hivi nini. Mpaka mimi saa zingine nakaa chini nasema mbona sijatoka manze. But hiyo ni topic ya another day. So mimi nahamasisha sana Bansi, sawa. Hawa watu wa clubs kubwa kubwa, Gili, sawa, iko.
Yes, promoters, marketers.
They should just come up. At least 20 basi hata wasanii watano mazee Migori for sure.
Jamani.
Kwani iko nini? Ni kama investment. Unaona? Shows zikikuja nini kuna ka percentage mnaweza mkakaa chini. Unacheki. Mkajua hii inaingia hapa hivi, inaingia hapa hivi na msanii pia asilale njaa. So, unacheki. So si lazima hawa watu tu mabansi na nini, kuna watu wanajiweza.
Watu wako wanajiweza.
Watu wako wanajiweza. Unacheki. Especially mimi honestly sitaki nidanganye. Mimi nimekuwa pabaya. And I need that and I need that support pia.
Hiyo support na kile.
So kama kuna mtu anaweza kanipatia show.
Na that is the only way mtu anaweza support vizuri.
In fact Jonathan, sitaki niseme Nathan ngapi, but niko na birthday inakuja hapa hivi.
Birthday lini?
Mwaka nini, sijui nini, mwezi ujao tarehe, hapana, si mwezi wa mapenzi, March.
February. Mwezi wa mapenzi. Oh, March mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu tarehe 10. In fact nitakuwa na offer. Juu nimeshakaa off stage. Nitakuwa napatia watu mazee, nita perform for 30 minutes free. Watu wa 10 watani book. Nitawapatia an exclusive performance yenye haijaionekana free, yani nitapatia all, I'll give all my heart.
Yako
Nitakuja na madancers na nini for sure. Book me right now tarehe 10 mwezi wa tatu, mwanze kunibook kabisa.
tarehe 10 mwezi wa tatu, amesema Charlie Toz mwenyewe. Kuna Samuel Vurimu anasema shida ya youth leaders hapo Migori wameconcentrate na ball sana.
Exactly.
Atula, for the first time nataka niwape challenge wana Kenya kwa ujumla, naileta ngoma ya Singeli Kenya. Je, kama wasanii mnahisi utafanya vizuri au nitakuwa nimepoteza fans?
Mimi mwenyewe na singeli.
Atula, unaipiga?
Nafanya singeli. Maana si unajua mi nimekulia Tanzania pia kidogo. Uswahili uswahilini hivi nini. So singeli na ngoma. But japo haijatoka.
Okay.
Mi pia nafikiria like unajua watu huku wamezoea kitu tofauti. So ukibring in a new thing inaweza ikawa bamba ama ikawa bo. Juu life inakuwaga ni hivyo. Sasa itakuwa poa ama ni mbaya.
Ama itapiga ama itakosa kupiga.
Unaona? Na hiyo ndio kitu msanii yeyote anakuwaga na sitaki nitoe kitu itaonekana mbaya.
So huyu asiogope, apige tu Apige tu.
Asiogope, apige tu. Basically I think Wakenya pia wana support singeli. Juu kuna ngoma za singeli za Tanzania zinakuja zinavuma mpaka huku Kenya. Mbona sasa za Kenya zisivume? Atoe tu. Mimi namshauri atoe tu.
Kabisa. Kuna mtu mwingine anasema pia leaders wa Migori wameconcentrate na tournament za mpira. Wamesahau kuna mziki. Imagine Charlie Toz ulitolea Junet ngoma ya campaign 2017 alafu hukulipwa. Is it true?
Mpaka wa leo honestly, na ngoma mpaka iko YouTube. Na hii ndasema na si ati nini, ndasema mimi nilitolea ngoma Junet.
Wewe unatoka Suna East.
Suna, mimi natoka Suna East. Juu mimi nimekulia Suna East.
Okay.
Japo nimesomea West lakini nimekulia Suna East. Mimi ni wa Suna East.
Okay.
Nilimtolea ngoma, ilipigwa kwa makampeni na nini na nini. Sikupata mpaka wa leo. Na hata sijafuatilia, sitaki nifuatilie maana sasa unajua I don't know. I don't know.
Huwezi kujua itakuwaje. Sasa niambie Charlie Toz. Umesema kwamba watu wanafaa kubook wajue kunaendaje.
Yeah.
Nataka unipatie strategy hii mwaka umeamuaje? Hii mwaka umeamua utatoka kivipi? Watu wategemee mziki ama bado utatulia tulia kwanza ama umejipangaje huu mwaka?
Huu mwaka japo sina hela lakini mi naona huu mwaka ndo unakuwa ni wangu. Maana venye niliwaambia niko na interview Ramogi TV the 31st.
Ramogi TV.
So huu mwaka nataka nifanye interviews na shows majorly. Huu mwaka sipigi collab na nikipiga collab itatoka next year. Huu mwaka nikitoa projects nitatoa maybe project kama tatu. Ay, labda naweza kuwa collab moja na project zangu mbili. Of which project yangu ya kwanza nimeshatoa.
Hii
Nimetoa wiki kama mbili zilizopita. Alafu nitakuja project nyingine ya pili, alafu na collab. So hizi ngoma mimi nataka tu nizipush. In fact mimi natafuta kama kuna watu ni kama kampuni nauza shares.
Hizo tu.
Kama kuna watu wanaweza wakabuy shares, waanze hata from 30 bob.
Okay.
30 30 tu.
Can you tell us more about this company on share and whatever?
Yeah, inaitwa Juu Chini.
Juu chini.
So hizo nini zinaanza, nataka watu wanunue shares. Kila mtu, yani ukiwa ni mtu wa Migori unaweza uka own Juu Chini. So itategemea ni percentage ngapi.
Okay, nini juu chini ni ya nini?
But mi
Mtu anafaidika vipi? Mmoja mtu lazima ajue anapeleka pesa wapi. Inaweza kuwa ni function labda anataka kujua inasaidia vipi.
Okay, before tuende huko nataka nitambulishe Juu Chini officially.
Exactly.
So Juu Chini ni label yangu ambayo nilifungua recently. Yeah. Juu nilikuwa na ile urge ya kusupport wasanii hata kama mimi sija make it, nilikuwa nataka nione kama kuna watu wengine wanaweza ka make it. So Juu Chini ni label. Nilikuwa na wasanii but since tulikuwa na financial strains na nini, ilibidi kila mtu aende kivyake aanze kujitafutia. Juu honestly nilikuwa na wasanii kama watatu hivi. Hizo bills zote zilikuwa ziko juu na plus pia unajua ndo bado tunakuwa.
Juu yako, juu ya juu chini.
So Juu Chini niliform ili ikuwe kama replica ya TYD Yeah, but nilikuwa nataka ikuwe ni kitu ingine mature.
Okay. Oh. Mm.
Nilikuwa nataka tukue juu sasa since pia nimegrow, nilikuwa nataka nifanye vitu legit, vitu authentic, niangalie quality. Yeah, so hizo ndio vitu mimi nataka. So from here, yani juu chini uki invest like ni kama kuna faida.
Mhm.
Tukipiga shows tukawa tunakuwa na merchandise za kuuza, tutakuwa na mixes juu sasa tunataka tuhamasishe, tunataka tuuze music ya Migori iende nje.
Mhm. Okay.
Tunataka tuforce. Kwa hiyo tutatengeneza ma mix za watu wasanii wa Migori, nitatengeneza mix zangu kivyangu za 1 hour 30 minutes.
Mhm.
Nitakuwa na force watu wazisikize, nitakuwa na hata kama ni kuforce tutaforce watu wazisikize nini.
Kusukuma
Nataka tusukume hii. Yaani huu mwaka I just want ni push.
ni kupush, ni kupush.
To push juu chini, watu kama wanaweza ka invest ama kama tunaweza tukapata mfadhili atufadhili ni fresh.
Itakuwa poa tena sana.
Itakuwa ni fresh kabisa.
Umesikia sasa kuna program ya juu chini, mtu wangu, shares zinaanzia as low as 30 bob, unaingia pale ndani, unaweza amua tu useme tu bana, mimi acha ni support msanii, ni support kijana yetu manzee amekuwa hapo for a very long time.
As low as 30 bob.
Uchukue hapa 40 bob uangalie kunaendaje, uko na advice, uko na proposal. Si proposal inakubalika?
Zipo.
Mtu akitaka kusema mimi lakini niko na idea hivi na hivi.
Niko na idea hizo zinakubalika kabisa.
Zinakubalika. Unakuja pale unatafuta juu chini. Sasa mtu ambaye anatafuta mtandao aende wapi afanye?
Sasa wani follow kwa pages zangu juu ndo tunaanza, ndo tunaforce hizi vitu.
Mhm. Okay. Okay.
Plans zinaweza zikachange na nini na nini, but nitakuwa na post kila kitu kwa all my social platforms.
Mm. Eh.
TikTok sijakuwa sana, nilikuwa nimeacha TikTok.
Okay.
So kwa Facebook mnaweza mkanifollow at Tozee the Great.
Tozee the Great.
Niko na page yangu at Charlie Toz.
Mhm.
So hapo nitakuwa na post kila kitu.
Mm.
I think hata YouTube nitaanza kupost na Instagram yangu ni Tozee the Great.
Mhm.
Mkinifollow tu nitakuwa na post hapo hivyo kila kitu. In fact hata from now interview nitaipost, nitapost vitu zenye zilifanyika. Yani I just want to keep my fans updated.
Wako hooked, wakuwe hooked.
Juu wameniadvise huko nje, wananiambia watu wazee unalalisha. Tunakuona huko nje lakini mtandaoni ni kama hauko.
Okay, yeah.
Alafu unajua maisha ya saizi pia imechange. Ukiwa uko huku nje lakini huko mtandaoni ni kama umekufa.
Oh, lazima pia.
So kama kuna watu wanaweza kuwa watu wana, yani mimi saizi na invite tu mtu yote mwenye ako na professionalism. TikTok inafaa tuna promote. Niko na video mingi sijafanya videos. Niko na audios mingi sana sijafanya video.
Okay.
Ukiangalia kwa channel yangu hapo Tozee the Great ukisearch, na ni ziko na lyrics zingine kali, ziko na ideas kali. So kama anaweza kapitia pitia.
Mtu anaweza pitia pitia.
Kama kuna mtu ni director wa TikTok ni ako na ideas, na invite hizo ujuzi zote. Provide Tozee afike sehemu anafaa kufika.
Mm. Nipe niko na kabla tujamalizia malizia show hapa pale mtu wangu. Niko na memory fulani. Niko na memory fulani mimi na Tozee. Unajua kitambo wakati tulikuwa tunapiga piga town, hatuko tulikuwa tunakugoteana tu na ni aje, ni aje.
Ni kugoteana tu. Yeah.
Sasa kuna wakati mmoja nilikuwa hao watu mwataja.
Yeah.
Smith Kaim, kulikuwa na show fulani nilikuwa ni JKUAT. Unakumbuka?
Yeah,
Nikaenda hapo nikakuwa MC.
Ukakuwa MC. In fact tulikuwa na Chali, tulikuwa na DJ Sparta.
Dogo Chali. Ya, DJ Sparta pia alikuwa pale.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Hadi hiyo picha niko nayo.
Okay. So tumeenda pale tumefika show, kulikuwa na wasanii fulani hapo, jua ni genge la Bundoki, alikuwa ni nani?
Genge la Bulldogs alikuwa ni huyu jamaa fulani hivi. Kuna siku na X-ray, kuna huyu nani, huyu wa bass.
Huyu mwingine
Alafu sasa huyu mwingine ndiye alikuwepo.
eh. Sasa kulikuwa walikuwa na nini pale? Nakumbuka ai ile siku nani nilichocha. Unakumbuka? Nilichocha Tozee.
Nilichocha mpaka naingia stage, naingia stage wanasema kubabagi.
Watu wanashangaa ni nani huyo? Ni nani huyo? Nilimake sure Nairobi pale kumetulia. Tozee, yani niliweka sasa watu wanataka kujua nani huyo anakuja.
Huyu Tozee ni nani?
Hebu Tozee, wacha tuone. Kuingia pale pia
Tozee si kwangu.
kuangusha ulipiga show.
Nilipiga show. Alafu tunaijua ile time pia Nairobi nilikuwa nashika vibaya sana. Yaani hata kwa clubs huko ulikuwa unapita hivi unasikia ma clubs zinapiga ngoma yangu I love you. Kuna ngoma yangu fulani inaitwa I love you.
Eh.
Ile ilitesa kabisa sana, ilitesa by the way.
Those are the memories.
Those are the memories.
Sasa tunataka tu revive hizo memories kazo zirudi.
Mimi nita appreciate sana mzee.
So you see when mimi napenda sana mimi kitu nilifanya nika hype hivyo nilikuwa like huu ni mtu wa nyumbani.
Wa home ground.
Hata kama tulikuwa tunaongea hapa nyumbani, huu ni mtu wa nyumbani. Hiyo tu that the fact. Hiyo tu tayari hiyo ilibidi sasa lazima.
Na unajua ni hiyo moral yako ndio ilifanya. Yani niliingia stage, I was not even me. Like ulikuwa umeshanipandisha mtu fulani. Unacheki, umenipandisha ushetwan fulani hivi nini nini nini.
Yeah, level. Eh.
Kwa nilifika stage like nilikuwa nasema hapa hivi sitaki nikuangushe, sitaki niangushe mafans wangu na major sitaki nijiangushe mimi.
Eh.
Na mimi najua najijua nikiingiaga stage namaliza. In fact hiyo ni kitu hata mafans wangu wote wanajua. Watu wote wananijua wanajua kabisa.
Au sio?
Nikifika stage namaliza. So guys, book me mazee, I'm available. In fact sina kazi mazee.
Au sio?
I'm just bored mazee.
Kuna hoteli fulani imekutext hapa imekwambia Toze the 20 reads. The 20 reads, mtu wangu ndo mtu hapa amesema anahitaji, anatafuta show.
Eh,
The 20 reads, fanyeni kitu bana, tulete Toze pale. Anakuja na wasanii. Hii mkutano wa wasanii kama inaweza fanyika hapo, tupange pange kitu moja hatari sana.
Kweli.
Webster Omolo. Webster Omolo anasema Toze atupe kalenda sasa.
Ehe.
Program.
Program ni hivi. In fact ndo leo ilikuwa ni 20 20 ngapi? 20 26.
26
26 job double sipo post kabisa. 26 ilikuwa ni kuelewa hapa hivi kwa our number one media, Obasco One Kenya.
Kenya.
Alafu 31st nitakuwa niko Ramogi. Na Ramogi pia nitakuwa na share vitu mingi, nitakuwa na share music yangu na nini. Then from there venye nimwambia just follow me on all my platforms, nitakuwa na post. Yani guys, I don't disappoint you mazee. This time round wale walikuwa wale kina Imran mazee, mimi na feel nimefail kina Imran. Juu hao ni watu walikuwa wananiaminia mbaya sana. Mbaya kabisa mazee.
Kijana yetu huyo.
Kijana yetu mazee. Lakini sasa juu nilikuja nikafifia kidogo nini nini. I think wali yeah, so this time round yeah, this time round sitaki ni wa disappoint mazee.
Si umeona amefollow nini anasema bana we vipi eh.
Na hii naongea deep from my heart. Like mkini support walai. Mkini support walai.
Support msanii, support.
Mkini support walai.
Wallahi unafika mbali.
Nafika mbali.
Au sio?
Eh.
Eh.
So big up to Opio. Nimesikia
Pia
huyo ni anaitwa Rais.
Opio Senior.
Pia huyo ni rais, tumefanya na yeye ngoma zenye zilitesa hapa Migori.
Okay.
Yeye ndio nimefanya yeye Dongaeri. Tumefanya Chendo.
Eh, chendo, chendo. Hakuna ngoma nilishika hii Migori kaa hiyo. Na nilipata nikiwa na Nairobi.
Ulikuwa Nairobi.
Eh, alafu ukakuja. Nikasema hii lazima itaua, hii itatesa.
Nikakuja mazee.
So, Toze, niko na quick fire questions.
Yeah. Okay.
Quick fire questions haraka haraka.
Sawa sawa.
Are you ready?
I'm ready.
The clock is ticking and we're starting now.
I'm ready, I'm ready.
Who is your favorite artist?
My favorite artist, Willy Paul.
Favorite color?
Favorite color?
Piga tu angalia tu kamera.
Black. Black.
Black.
Yeah.
Black is your favorite.
My favorite color. In fact, but I kind of mix it black and white.
Aya, your dream. Your dream.
My dream. What the fuck is that, man?
Your dream unataka kuwa nini in time?
Oh, my dream. Hapo naye nimechanganyika kidogo. Like mimi nataka nikuwe the first Migori world superstar. Yeah.
Is Toze dating?
It's kind of complicated juu kuna dem na mdate lakini da ni kama tuna date, ni kama hatu date. So it's complicated but nita nini aliniambia nisipoenda Nairobi anani divorce.
Oh.
Lakini sijamwambia kama naenda Nairobi, so sijui.
Hobby?
Hobby mi ni introvert, alafu mi pia ni basically me I just like being alone, nikiandika my lyrics, naandika ma hizo ma scripts, yeah.
Favorite meal?
Whew. Hey, Nyakademo anapika chapati na madondo vibaya sana.
Chapodondo.
Aja, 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 aja. Yeah, chapodondo mazee. In fact, inafaa niwapeleke kwa Nyakademo. Anapika chapodondo ingine mbaya sana.
Hiyo ni chapodondo mbaya sana.
Mbaya sana. In fact, every Saturday lazima nikule chapodondo.
Au sio? Your type of a woman?
My type of a woman, napendaga slim hivi. Afu black black hivi juu. Yeah. My type of a woman ni nikimwona tu ana bora kuna kasura na kahaga nini nini.
Ah, hey, favorite drink?
My favorite drink
Ama nikuulize hard drinks ama soft drink?
to order. Yeah, my favorite drink, napenda Soda sana.
Eh, hiyo ni hard. Ameenda kwa hard. Ting. Ah.
Soft, sipendi soft, maybe water. I just drink H2.
Hicho tu.
Eh, napenda sana. Eh.
Haya, turn off, maybe umeenda kwa show, kitu gani na ku turn off inafanya mpaka ufeel like kupiga show?
Damn, ushafika kwa show ukasikia ile mdundo. Yani bass, yani mi before ni mpaka unasema si huyu mzee aniite tu sasa hivi, yani aniite tu sasa hivi sasa, yani saa hii saa hii.
Aniite niingie sasa.
Mpaka hiyo time una bana MC bana vipi, time time time. Ya hiyo kitu mimi ni yani hata ni bass tu, yani bass tu, yani bass, yani ah shit.
Kuchangamsha ama saa zingine na kumalizia.
Before hata niingie club, nikisikia tu ile bass nje tu from ah, shit, damn.
So ni Na from outside.
Muziki ni tamu.
Unasikia muziki ni tamu.
Ah, muziki ni tamu.
Ah. Au sio? Those are the quick fire from me, Rosen 001 na Charlie Toz mwenyewe. Hiyo lazima ukatiwe upatiwe pale na isonge ikisongaga. Sasa Toz, mimi naona sasa sina mengi ya kusema mazee, parting shot kwa mafans wako tukimalizia malizia tukifunga funga show.
Yeah. So mi nataka mafans wangu mazee. Mafans wangu. Niongezeni mafans mazee. Ama mafans wenye niko nao washanizoea, nataka mafans mpya.
Nataka una new challenge.
Eh, mazee, nyi wenye mnanijua mazee. Niko na mangoma mazee. Niko na ngoma na tena ngoma zangu ni poa sana. In fact. So please, kindly support me.
Advice to the industry pia ukimalizia.
Advice to the industry.
Migori industry, unajua penye weakness iko.
Mi naweza wasanii wenzangu. Mi nataka ni advice wasanii wenzangu. Juu mafans itabidi sisi wasanii ndo tu change mentality yao.
Yeah.
So mimi siwezi nataka ni advice wasanii wenzangu.
Okay.
Mazee, it's time. It's time. Kama we ni mkali, sawa, tunajua we ni mkali. Kama we ni mnoma, sawa, we know we ni mnoma.
Au sio?
Lakini na unoma wako wote bado unahitaji. Like wazungu walisema no man is an island. Migori wasanii tumeappreciatiwa wote, lakini hatuvumi kwa nini? Hatutaki kujipatia respect. Mi nimepotea sana. Watu wameniuliza niko wapi, mpaka na feel like brand yangu ni kama inaanza kuja. Availability, tusikuwe available sana.
Okay.
Like tukue kama wasanii, tujue sisi kama wasanii tunatengeneza show, tuna gauge like inakuwa ni standard fee yenye tunaweza tuka nini, ambapo kila mtu anajua msanii wa Migori nikitaka kumchukua kama sina hata 10 fresh, kama sina ni fresh, ni fresh, unacheki.
Ni fresh.
Na pia tupige ngumu, wasanii wa nje wasikuje wanatuchukulia hapo hivi mwanangu. At least mimi nilishangaa tukabe mazee, at least tukuwe na watu wanatusaidia labda kukatendeza na nini na nini, tusukume jina yetu mazee.
Tukabe.
Hii kitu hatuwezi tukafanya sisi wenyewe, like we mwenyewe huwezi ukaifanya, inabidi tuifanye tukiwa wengi mazee. Mimi nimesaidia watu wengi by the way, mpaka watu wengine wanaona sijui mimi ni boya nini nini, but ni fresh. Lakini mimi najua impact yangu, mimi sikuwa nataka mtu anilipe wala nini. Kuna watu wamenikosea, mimi nawasamehe. Kama nimekukosea, naomba unisamehe, unacheki.
Bana, peace bana.
But please support muziki yangu mazee. Kama unapenda upendi mazee, haitakucost kushare na nini, haitakucost anything.
Au sio?
Unacheki. So please mazee, support with one love.
Support with one love, one heart.
Alafu hao watu wa ma investors sijui mabansi manini manini. Mnajenga hata pale hivyo sijui wamejengea ma stage hawa watu wa boda, watu wengi stage.
Wadhamini.
Fresh. Sasa wasanii mbona msiwatujengea ka social hall pale hivyo tu tunajibamba nini nini.
Kuwe na theater nini.
Unacheki ma theater tu tunajibamba pale hivyo. Tuko hata na system, tunajua tu sisi wasanii tunaenda sehemu fulani hivi, tuna train, tuko na platform na nini na nini.
Tuko na platform tayari,
Plus hizi dunia iko digital. Out of there tutakuwa na ma millionaires, tutakuwa na maceleb wanatoka pale.
au sio?
Lakini tukiwa hivi tuna support tu football. Mazee, sidhani kama tutafika mbali.
Wasanii tutaua, au sio?
Yeah. Na Migori imeshakuwa ni hub entertainment, Migori imeshakuwa ni hub ya enjoyment. Watu wengi wanatoka from different places. Mi hapa nimesha meet na watu wengi. Watu kutoka Dizi nimekutana nao huku, kutoka Mwanza wako huku, unaona?
Yeah, man.
Haya, watu wanatoka from Nairobi, Kisii, nini, yani unachoka all walks za watu wako hapa Migori.
Wako hapa Migori mazee.
Kwa inamaanisha sisi tuko diversified. So mi kama mwezi ni support aki online mkini support.
Amekubali support anahitaji.
Sawa.
Au sio, mtu wangu? I'm telling you all the way from Migori, Kisii, Nyanza yote, South Nyanza, Siaya, Ugenya, tunapenya tukizidi kupenya kupenya kabisa. Na hii unayosikia hapa ni sauti ya Migori. Hii unayosikia kilio ambayo inalia hapa ni sauti ya wa Migori wanahitaji support ya sisi wenyewe watu kutoka Migori na the whole of Nyanza. Tukiungana pamoja tunaweza fanya mambo ambayo yamekuwa makubwa sana. Na mimi nakuambia kwamba Migori is a diverse county. Migori ni ambayo iko kwa border, tuko na Wakuria, Suba, all ethnicity ambayo iko Kenya inapatikana ndani ya Migori. Sio biashara, sio kilimo, sio uvuvi, sio mambo ya usafirishaji. Tuko nayo. Tukiungana sisi kama vijana tutapatiana mwelekeo. Tuungane kama tuweze kuinua talanta zetu juu. Hicho.